Mzee wangu shavu dodo afu ndevu zimeshamilu black kama wote.
Sasa sato mchezo, afu ndevu ni gharama. Ndevu ni gharama, ghali sana yani unajua.
Yeah, bana, tumepata fursa ya kupiga story na H Baba, and of course nafahamu kwamba H Baba ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akimake headline kwa kuzungumza mambo tofauti tofauti, na kwa sasa anaweza akawa ni msemaji rasmi kabisa kutoka Konde Gang, lakini ye mwenyewe huwa anakataa na kusema kwamba yes, sio msemaji. So exclusive hii hapa tumeweza kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii ya Harmonize, Konde Gang na yale yote ambayo huenda wewe unatamani kuyafahamu. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Yes, my name is JS, JS Gram_TZ. Unaweza kunipata hivyo kupitia Instagram yangu, lakini pia unaweza kutucheck kupitia Instagram yetu ya Bongo Touch.
Yani matumizi ya ndevu, yani kuitunza tu ndevu unaweza kukuta ni bei ya vitsi.
Tumeshuhudia live performance ya msanii Harmonize. Sauti imekuwa ya Harmonize ya viwango sana. Yaani bonge ya live performance ambayo imetulia. Watu wakasema hapa kuna mautundu ya H Baba yamepenyeza ndani.
Hapana, Konde Boy Jeshi mtu mwingine mzee baba, mtu mwingine kabisa. Yaani tuongee ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Harmonize mtu mwingine. Ai! Konde Boy Jeshi anaimba mpaka anakera. Eh bana, kaimba mle. Hiyo mtoto amwache. Mimi nilisema ni muda wake jamani, mwacheni, ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi, mwacheni afanye kazi yake. Haina haja ya kubishana bishana hivi vitu. Yaani kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina muda wake. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Harmonize ni muda wake. Hata ufanyeje huwezi kupingana na Mungu. Allah pekee ndiye aliyeamua huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Sasa unajihangaisha nini? Mtahangaisha, sijui mtahangaisha pesa zenu zitatumika vibaya tu kutumia watu ili Harmonize asisikike. Mtajihangaisha tu. Msitumie nguvu nyingi jamani. Mimi kwa ushauri wangu, waende wengi ili wakapambane kule.
Okay, nimepitia jana kwenye mitandao nimeona kuna ubishani kidogo kuhusu sound za mapiano. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba ngoma zao za mapiano ndo ngoma kali sana kwa East Africa. Sanda Kalawe imekuwa ikifanya vizuri zaidi. Unaionaje Sanda Kalawe katika ngoma za mapiano? Sanda Kalawe inachukua namba ngapi?
Kwanza kuna watu wanaimba mapiano hawajui hata maana yake ni nini. Unapotamka kwamba ngoma yako ya mapiano ni nzuri, ujue kwanza umeimba ni style gani ya muziki. Kwa sababu wewe ukisema ni muziki ambao unatokea South Africa lakini hujui chimbuko lake pia. Lazima ujifunze kujua. Usizungumze tu kuona kule umefanya ile sound wewe ukahisi kama ni hiyo. Hizo ni ngoma za zamani, miaka ya zamani. Sauzi kulikuwa hakuna huo muziki. Kama unakumbuka mmoja mira
Yesu mkombozi.
Sasa ile ni ndio hii style
Tofauti.
Tumia akili. Sanda Kalawe ndio habari ya mjini. Narudia, Sanda Kalawe ndio habari ya mjini. Sanda Kalawe ndio habari ya mjini. Hivyo unafanya mchezo, yani ogopa mtu anaimba ngoma mpaka msauzi mwenyewe. Msauzi achana na kuwashirikisha wasauzi. Ukiwashirikisha ina kwamba wewe uwezo wako ndio ulikuwa mdogo. Hamo kaanza mwenyewe. Alafu ngoma sauzi inafanya vizuri. Lakini kuna mtu anataka kuforce aimbe nao mpaka wale ili sauzi aishike. Hiyo ni kulazimisha, una force kwa uwezo wako ni mdogo. Huyu kaimba peke yake na ngoma imeenda kushika sauzi. Wewe unafahamu mchezo? Ngoma ni la dunia sasa hivi. Kio kupita kuna Sanda Kalawe, amena, mwenye kupata. Sasa kuna nini tena kingine? Nani asiimbe? Mtoto anaimba, babako anaimba, mamako anaimba. Mpaka babu yako na bibi yako. Wewe unataka nini?
Okay, family nzima ya Konde Gang imeweza kubreak the internet kwa sababu ndo wao wanazungumziwa sana. Lakini kumekuwa na hili hapa ambalo limekuwa likitokea kwenye platform za kustream music hasa YouTube. Tumeona video za Konde Gang zinakuwa zinaanza taratibu na zinakuja kupanda sana viewers. Shida inakuwa nini mpaka hii hali inawapata watu wa Konde Gang?
Sisi kwa hatuna shida. Waulizeni wao. Sisi kwa hatuna shida. Sisi hatuna hali ya kushuka si kupanda. Wao wakishusha sisi tutaenda kwa sababu mashabiki ndio wameamua. Sisi views ni mashabiki ndio wameamua. Mashabiki wanaenda na mziki mzuri. Sasa hivi mashabiki uzuri washajua mziki mzuri uko wapi. Washajua mziki mzuri uko Konde Gang for everybody. Sasa kuna nini kingine? Wanafuata mziki mzuri, wanamfuata msanii mzuri, wanamfuata msanii wao bora ni Harmonize Konde Boy Jeshi. Wanamfuata nani mwingine?
Stories zimekuwa nyingi ya Konde wanaiba viewers, ya wana maroboti.
Haya. Konde ndiye anaishi na YouTube kwake.
Huko Marekani huko.
Sasa wapi na wapi?
Alikuwa Marekani ni Konde?
Hapana.
Basi alikuwepo sasa ndiye angeiba vizuri sasa.
Unafikiri kwa nini mawe yamekuwa akitupwa sana saizi Konde Gang kutoka upande wa pili?
Wamezidiwa. Unajua ukizidiwa unatafuta sababu. Mtu yote akizidiwa anatafuta sababu. Hivyo nikwambie, kwenye ushindani wa mziki unaingiza mpaka mali zako ndani. Si ushazidiwa tayari? Ushindani wa mziki, watu wako serious na ushindani wa mziki, unaingiza mali ndani. Shindana mziki, mziki unashindana na mziki, mziki haushindani sio na mavitu. Manini sasa? Watu wako serious wanataka kukusikiliza wewe. Unajua kilichotokea ni hivi. Kati ya watu watatu kila mmoja aliachia ngoma. Au aliachia ngoma yao na akaachia ngoma yao na Harmo akaachia ngoma yake. Pale ndo unapima upepo.
Konde anakimbia.
Si ndio ukweli? Utaufichia ukweli? Ndio ukweli. Goma hilo watu wamelipokea, Sanda Kalao ya Amina limeenda. Usichukie, usinune, ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Utamchukia kwenye lipi? Unajua kuna watu mimi nataka tu niwaambie tu kitu kimoja. Unaweza kutumika bila kutumia akili. Eti mtu anaamka anakuja kumtukana labda Harmonize kwenye mtandao. Usitukane. Mweleze ukweli, kama kuna sehemu kakosea mwambie ukweli. Mbona sisi tunawaelezeni nyinyi? Usitukane. Unajua tusi alisaidii. Yaani unajua watu washindwa kuelewa, kumwambia mtu ukweli sio kumtukana. Hebu njoo na fakti zako bwana Harmonize, unakosea hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Hata kusikiliza, sababu hizi interview hata sisi wenyewe wasanii tunazifuatilia. Sasa wewe unakuja na kuanza kutukana matusi, oh, yeah, wapi na wapi. Harmonize ndiye anayekimbiza, Harmonize ndo namba moja, Harmonize ndo kila kitu sasa hivi. Ndio kashikilia kila kitu na kila kitu kina wakati wake. Huu ni wakati wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Kazi nzuri, mziki mzuri, mashairi mazuri, ngoma kali. Yaani una enjoy kwanza kusikiliza, una enjoy kumtazama Harmonize Konde Boy Jeshi. Na sasa hivi sasa body ndio imekaa mahala pake sasa yani. Yaani sasa hivi body ndio imekaa mahala pake. Yaani wewe uwezi eti ulianza mziki mwembamba, umepata pesa ya kula mpaka sasa bado mwembamba, una matatizo.
Afya mgogoro.
Una matatizo, yani haiwezekani. Yani ulianza na afya hiyo hiyo, umekuwa na kahela hata kakubalisha mboga bado una afya hiyo hiyo. Kuna vitu unavifanya vikubwa usiku wa manane, watu wamelala, vinasababisha yote matatizo. Huwezi mwanadamu wa kawaida ukapata pesa mwili wako usibadilike. Kwa Harmonize anakuwa lazima abadilike, mwili utanuke na mazoezi anayofanya safi kabisa. Ndio mwanamuziki anatakiwa kuwa hivyo. Mwanamuziki hawi mnyonge, anafanya mazoezi. Mwanamuziki anakula vizuri. Sasa wewe tokea uanze mziki mpaka leo afya yako hiyo hiyo, kuna tatizo gani mzee wangu?
Okay, sorry Brother H, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kuna live performance ile ya Harmonize. Kuna ngoma moja mimi kwa mara kwanza nilikuwa naisikia pale I'm Sorry, na nimeangalia video nimeona Harmonize anaimba kwa hisia sana, nikasema nikutana na Brother H nitamuuliza hiki kitu. Ile ngoma ni dedicated kwa shemeji yetu Sara, tukataka kujua kitu hapo kutoka Brother H.
Ngoma ipi?
Ile sorry, ile ngoma fulani hivi ya hisia, yani ni ngoma fulani nikasema da, yani hizi ni level ambazo za juu sana. Alafu ni kama Harmonize alikuwa anamwimbia Sara pale, kwa sababu kidogo amezungumzia lifestyle yake ambayo alikuwa amepita hapo kidogo nyuma hadi akatengana na mkewe Sara. Nikasema nikutana na Brother H itabidi nimuulize hiki kitu.
Namaliza wiki nyumbani sifiki, simu zako sishiki, bize na marafiki bora, lakini wazi ulinivumilia vingi, tena vyenye thamani kushinda shilingi.
Sound ni sound fulani hivi hatari kinyama.
Sio saundi, uwezo wa mziki na maandalizi ya kazi ndio ujue watu wanafanya kazi. No bla bla. Kuna watu wanapiga kelele tu. Yaani wameshashindwa mziki sasa hivi imebakia tunaonyeshana mali sasa. Tunaonyeshana mpaka boxer, nimevaa boxer rangi hii. Inatofa mziki tayari ndo kushne hii mzee. Yaani unatakiwa ukubali. Hebu wewe live kama hiyo. Alafu kingine alichonifurahisha, sikiliza Malaika alivyoiimba. Yaani hivi hamu unamjua wewe? Da, hamu mtu mwingine bwana. Kwanza sikia vitu vinavyopiga.
Hii ni dedicated kwa shemeji yetu Sara.
Ye kaimba hamo.
Ila ningeonekana
Jinga ah.
ningeikana damu
Wa!
Singeweza kukueleza.
Ehe, hapo.
I'm sorry, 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 sorry. So lonely, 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 lonely. I worry, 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 worry for you. Sorry.
Sikiza Harmonize. Unaona kabisa hakutakiwa hata kuzaliwa Tanzania.
Nafikiri kwa nini Harmonize ameimba hii nyimbo ya I'm Sorry na amepitia lyrics ambazo zinazungumzia mahusiano yake yaliyopita yeye na mkewe?
Anaimba mpaka anakera. Harusiani. Wimbo ni wimbo, mahusiano ni mahusiano. Huo ni wimbo kawa ameimba kwa sababu watu wengi wanakoseana. Kuombana msamaha ni jambo la kawaida. Kwa hiyo unatakiwa hata wewe kwa mtu wako ukitaka kuomba msamaha unatumia wimbo. Hata kama unamchukia Harmonize, kwa wewe ulioko upande wa pili, lakini ili upate msamaha kwa mtu wako mpaka utumie wimbo wa Harmonize unapata msamaha. Na kama unabisha jaribu. Kama sio wimbo wa Harmonize huwezi kupokelewa msamaha wako. Umenisoma? Yani wimbo wa Harmonize ndio wimbo wa msamaha bora sasa hivi. Yani ukitumia wimbo unasamehewa. Kama hutaki shauri yako, cha moto utakiona.
Okay, mimi nataka tuzungumzie hili hapa lingine.
We, Harmonize anaimba bwana. Mimi sijawahi kuona bwana. Bana, afu hiyo ni live. No kona kona na kuapia hapa. Upande wa pili kule msanii yoyote aimbe live kama hii. Aimbe live kama hii, nampa zawadi ya gari. Si mimi sina gari. Mimi hali yangu ni tete. Nitaitafuta hiyo gari nimpe hata zawadi ya gari. Uwezo tu wa kuimba aimbe tu hivi, mimi nampa zawadi ya gari. Uwezo hakuna wa kuimba, uwezo wa kuandika hakuna. Watu wameshaishiwa, watu wamechoka.
Okay, Blaza H, naomba tulizungumzie na hili hapa kidogo.
Echi baba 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 baba.
Yeah, tuliona Harmonize pia alishare kupitia Insta story yake, akashare mjengo wa bilioni 1.5. Nikaona hili hapa ni mtu wake karibu sana H Baba pia. Naomba tulizungumze hili hapa. Harmonize ni kweli anamiliki mjengo wa bilioni 1.5?
Sasa wewe hiyo pesa nakuuliza kwa Harmonize. Japo mimi sipendi kuzungumzia maisha ya Harmonize, lakini nataka nikwambie tu kitu kimoja. Hiyo ni pesa kuzungumzia kuhusu kwa Konde Boy Jeshi. Sema Konde hapendi sifa. Konde Boy hapendi mashauzi. Hapendi kujichetua, kukuonyesha nini na nini. Kwani hapa tulipo imepaki gari gani pale?
Paki ndinga moja ya bei kali sana.
Aya.
Hata kuijua mimi siijui yani.
Umesikia kazungumza nini?
Kuna sehemu aliyozungumza.
Ndio maana nikakwambia hivi, kwenye maisha kuna mtu anapenda kujimwambafai watu wamuone, na kuna mtu hapendi hayo mambo. Harmonize hapendi hivyo vitu. Kama aliweza kulipa milioni 600 kuilipa deni, anashindwa vipi sasa? Mimi nachoamini Hamo hapendi hayo mambo. Yeye alichoamua washindane mziki. Yaani washindane mziki, washindanishwe na mashabiki kuhusu mziki. Sababu mziki ndio umesababisha Harmonize awepo hapo, mziki ndio umesababisha kila mtu awepo hapo alipo kwenye nafasi yake, ni kupitia mziki. Toa kazi nzuri sasa. Kama wewe unaamini kijana uwezo wake ni mdogo, muonyeshe kwenye kazi ya mziki, sio kiki. Muonyeshe kwenye kazi ya mziki, sio kiki. Toa ngoma kali, dogo atoe ngoma kali. Watu watajaji, wataona ukweli uko wapi. Watachuja kacha kacha kacha. Watu washaona mpaka sasa hivi Harmonize ndo habari ya mjini, sababu ukiingia hata YouTube namba ya Harmonize ni kubwa sasa hivi kuliko mtu yoyote. Alafu ana time. Yani hajisifii, oh, no. Wala. Ushaelewa? Kwa sababu sisi the way tunavyoishi hatuishi kwa sababu ya ushindani, ila watu wanapenda kutushindanisha sisi na kutumia watu wengine wa pembeni waiongelee Konde Gang vibaya, wamuongelee Harmonize vibaya. Yani wanatumia nguvu kubwa sana kumshusha dogo. Lakini nataka niwaambie, Mungu akiamua kaamua. Wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu. Huwezi kumshusha mtu wewe binadamu.